Katika hii shughuli kubwa inayokuja mbele yetu ya Swahili Fashion Weekend Awards ambayo ilianzishwa na nguli mbunifu Mustafa, sasa inaingia miaka 15. Kwa sisi kama serikali ni jambo la kujivunia sana na kupongezwa, na wala kazi aliyokuwa naifanya Mustafa sio kazi ya kubeza hata kidogo. Kwa kama serikali tunatambua mchango wake mkubwa na tuko hapa ili kuendelea kumpa moyo, kumpa nguvu, lakini pia kutambua kwamba sekta hii ya ubunifu ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi. Na sisi hapa Tanzania ukizungumzia habari ya sekta ya ubunifu, Mustafa huwezi ukamkosa mahali popote. Kwa hiyo miaka 15 ya Swahili Fashion huwezi wewe mwenyewe ukajua ukasema sasa hivi una miaka mingapi. Unaanzia tu hapo kwamba miaka 15 iliyopita kama ulishapita ulikuwa wapi, au kama umefika basi ujue kabisa kwamba ni kazi kubwa ambayo imefanywa. Kwa hiyo Swahili Fashion Weekend Awards kama nilivyoelezwa na kama tunavyofahamu kwamba inakuja na inaanza tarehe 2, 3 na 4 mwezi Disemba. Na kama mlivyosikia hapa kwamba wabunifu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali watakuwepo na wanakuja. Na sio hivyo tu, lakini kauli mbiu mimi imenipendeza, kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema tambua kinachopendezesha Afrika. Discover what makes Africa beautiful. This is an amazing kauli mbiu ambayo sisi kama Waafrika na sisi kama Watanzania, kauli mbiu hii inatukumbusha, na mimi pia nitoe rai kwa Watanzania wote kwamba tunakumbushwa kwamba kuvaa mavazi yanayotokana na ubunifu wa Watanzania au wasanii wetu wa Kitanzania ni muhimu, kwa sababu tukinunua kazi zao ndivyo tunavyoweza kuchochea ukuaji wa uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu unajua sanaa is about the beauty, the art, the beauty of it. So it's not just seeing and observing, but what we can really contribute is to buy the products from our designers. Kwa sisi kama Watanzania, na mimi katibu wenu kama mnavyojua tena, mimi kazi yangu ni kupigilia vikanda vya Kitanzania vilivyobuniwa na Watanzania. Hivyo ndivyo tuweza kuwasapoti na kuona kabisa kwamba kazi ambazo wanazifanya wabunifu wetu sio kazi za kubeza, ni kazi muhimu sana. Na nitoe rai, na sio tu rai, lakini kama mnavyofahamu serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa nafasi kubwa na inawapendelea wasanii. Kama mnavyofahamu mchakato, unajua tunazungumza sana na watu wanasubiri kwamba bwana, lini mikopo ya wasanii itaanza? Lini itaanza? Lakini tunasema inakuja kwa sababu rais wetu amedhamiria kuwasupport. Na nadhani katika sehemu kubwa sana ambayo Mustafa watapata nafasi kubwa ni wabunifu katika kupata mikopo. Na nitoe rai pia kwamba kwa kupitia huo mfuko basi wabunifu wote, wana mitindo wote, hakikisheni mmejisajili kwenye Baraza la Sanaa la Taifa. Na sasa hivi kujisajili ni rahisi tu, ingia sanaa.go.tz, unakwenda unasajili online. Unachohitaji ni CV yako tu pale na kitambulisho chako cha NIDA au cha mpiga kura, umemaliza. Utakuwa umetambulika rasmi kama wewe ni msanii uliyesajiliwa au uliyerasmishwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Manake bila hivyo lazima tutambuane, ndio inatakiwa kwenda. Lakini rai yangu kwamba kubwa ni kwamba tunajua kabisa kwamba wasanii wetu mnapitia kwenye mambo mengi. Nikisema hivyo mambo mengi manake nini? Yaani ni wewe mwenyewe unatakiwa uwe na hamu Ya kufanya kile kitu. You need to have a passion to what you are doing. And I know sometimes mambo hayaendi vizuri. Lakini unamwangalia tu Mustafa leo amefikia hapa, amepitia wapi? Ana story ya kuzungumza. Hakukata tamaa, alipitia kwenye mengi, mpaka sasa hivi bado anapitia kwenye mengi. Hata sasa hivi tulikuwa tunazungumza, tulikuwa na balozi hapo kwenye waiting room. Tunasema sasa Mustafa, umeshafanya haya mambo mengi sana. Maybe we should think of next year. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, kama serikali, baada ya kuanzisha tuzo zingine, why don't we join hands na Mustafa? Why don't we join hands ili sasa kama serikali tuipe heshima kwamba Swahili Fashion Week and Awards ambayo imekuwa ikifanyika, we don't want to invent the wheel, rather is to join hands kwamba kila ambacho umekuwa ukifanya ili tuone kwamba kama serikali kutambua mchango mkubwa ambao umeshafanyika. Na nyinyi wote ni mashahidi pia, Baraza la Sanaa la Taifa limeendelea kuwatambua hasa wana mitindo. Nakumbuka hapo sura nyingi nimeziona recently, tulitoa Baraza la Sanaa la Taifa, tulitoa pesa la basi watu wakaenda kwenye Zikomo Awards kule Zambia. So Baraza la Sanaa kama serikali tulichangia na tuliwaahidi pia kwamba tukirudi tutawaita, tutakuwa na usiku mzuri kuwapongeza na kuwapa vile. The plan is still there. Haijafa, tutawaita. The plan is there. Lakini lengo letu really is to support you guys what you have been doing. Kwa kama serikali lazima tuone kwamba tunatambua mchango wa wabunifu wetu na wanamitindo.
Na unajua kitu kama hivi, sikuwa nimewaza kitu kama hivyo, na within miezi miwili tukaifanikisha na Fashion Association of Tanzania ilirasimishwa na tuko chini ya Baraza la Sanaa na Tanzania TAFCA, Tanzania Federation of Arts and Culture. Na hiyo ndo ilikuwa changamoto, hiyo it was a challenge na tulifanikisha. Na baadhi ya wabunifu hapa ni wanachama ya Fashion Association of Tanzania. So mwaka huu naona umetupatia hiyo, umetupatia neema na baraka, kwa sababu kwanza naomba nishukuru sana kwamba ulisema hawa wabunifu utawaangalia kwa jicho tofauti, na this means a lot kwa sababu balozi wa Zikomo ambaye ni Kulwa Mkwandule, nadhani yupo hapo, alikuwa mshindi, sikumbuki mwaka gani, lakini hapo zamani za kale.
2015.
Mwaka gani?
2015.
2015 alikuwa mshindi wa tuzo ya Emerging Designers Competition, na leo hii ni kila mtu anamjua Mkwandule Song. Na so 2029 hawa wabunifu ambao watakuwa wanashiriki 15 watakuwa levels kama sio 29 basi tufanye 25 levels za Mkwandule. Tunashukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini cha pili, public private partnership ni mtindo ambayo it is globally renowned. Mheshimiwa Rais wetu alisema kwenye hotuba yake United Nations kwamba if you want to go fast you go alone, but if you want to go far you go with the people. Mwanzoni tulipoanza Swahili Fashion we wanted to go fast, lakini kwenye safari ni ndefu. Hata mbuyu alikuwa mchicha, bado hatujafika mbuyu, lakini hatupo chicha tena. We are a teenager, we are 15. Na tunaipokea wazo lako na mbele ya hadhara tumeikubali, na mwaka ikianza tuanze kazi na Baraza la Sanaa jinsi gani la kufanikisha azma ambayo ulimetupatia so that we can go far and we leave a legacy behind. Kila mtu has been brought here for a reason and season duniani, and we leave our legacy. So lazima sekta yetu ya ubunifu ambayo imekuwa, mwaka wa kwanza ya Swahili Fashion Week tulikuwa na wabunifu 6 na emerging na wabunifu 6 bobea, na Jamila is one of the mtu ambaye kila mwaka nenda rudi yupo anashiriki. Then baadaye wakaja mtu ambaye ame dance I think 2011, 10, Alikuja Kiki Fashions ambaye hadi sasa hivi kila mwaka nenda yupo. Kuna wabunifu wengi tu ambao wanakuja wanaonyesha miaka 7 and then wamestop, wengine wamestop mwaka jana, so kila mtu kwa level zao.
I'm very happy that Noor Design, my good friend Guya, is with us today. She will be one that will be representing Italy fashion this year. The other one is Bread and Butter that is coming from Turin, my own city, because she's already opened a boutique in Zanzibar, but she's very interested in opening as well in Dar es Salaam. This is a clear sign of the fact that there is a growing interesting for business, for expanding businesses from Europe to Tanzania and in particular to Dar es Salaam. Instead, the case of Noor Design is even more interesting because she was introduced as a Tanzanian fashion brand, but she's Italian. So you can see that many fellow nationals of mine are very interested in investing in Tanzania and creating their own Tanzanian company and bring the added value that only Italy can provide. So I'm very happy to be partner with you, and I'm quite sure it will be a big success as every year. But this year we will introduce something new. Like beside the fashion brands that we introduce every year, one of the representative of the Italian delegation to the Swahili Fashion Week will be the Toscana Macchine Calzaturiere, that is like a company that is producing machinery for the biggest shoes brand in the world. Like for instance, big companies, big like Ferragamo or other big companies, French companies, Louboutin or something like that. They produce their shoes with their machinery. And they already started a work in Moshi, so they help in Moshi to create a district for shoes. And so they will be with us this year in order to promote their advanced technology and to promote the development of a sustainable shoes industry in Tanzania.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.